Anauliza muulizaji, nini hukumu ya kubadilisha jina la mtoto? Mtoto alipewa jina siku ya kuzaliwa, alipoadhiniwa jina fulani, kisha baada ya muda kadhaa hivi akabadilishwa jina na kupewa jina jingine. Kisha baada ya miaka kiasi 30 akarudia jina lake la mwanzo tena alilopewa wakati alipozaliwa. Je, nini hukumu ya hili na kuna madhara gani katika hili? Aljawab: الأصل في تسمية المولود كما جاء في السنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أمر بتسمية المولود في اليوم السابع ويوضع عنه تفثه. Katika sunna imethibiti msingi ya kwamba mtoto apewe jina siku ya saba baada ya kuzaliwa kwake, na siku hiyo ndiyo ambayo anaondoshwa zile taka zake za mwili na kufanyiwa akika yake siku ya saba. Hivyo ndivyo ilivyo katika utaratibu wa sunna, japokuwa tabaan inafaa kumpa jina kabla, kama vile katika hali ya nadhiri mathalan, anaweza nadhiri mtu kwamba nikizaa mtoto wa kiume nitamuita fulani, kwanza kumuita jina hilo kabla, hakuna tatizo, lakini sunna vizuri zaidi ni kumuita katika siku ya saba. Kwa hivyo ikiwa jina ni katika majina mazuri, basi hakuna haja kubadilisha jina. Na ama ikiwa jina ni jina baya, kwa maana lenye maana mbaya, basi hapo inatakiwa kubadilishwa jina hilo. Fanabiyu sallallahu alaihi wasallam ghayyara asmaa ba'dhi sahabati lima fiha min almaani ghairi alhasana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibadilisha majina masahaba kwa sababu yalikuwa na maana ambayo si maana njema, kama vile mtu kuitwa Hazan akaitwa baadaye Sahal, baada ya kuitwa huzuni, shida, dhiki, akaitwa Sahal, wepesi manake uliokuwa si ugumu. Na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo ikiwa huyu amebadilisha jina lake baada ya kuwa ni mkubwa, lakini kwa sababu gani abadilishwe jina? Kwa sababu inapotokezea kubadilishwa jina kwa mtu katika hali ya ukubwa bila sababu yoyote, itapelekea pia huenda ikawachanganya baadhi ya watu, au kupelekea kupoteza haki zao, au yeye mbadilishwa jina huyo pia kupoteza haki zake, au kuwa katika hali ya shaka na wasiwasi na tuhma na shubha. Mfano, miaka yake 30 tayari ameshaandikwa cheti cha kuzaliwa, kwa sababu dunia hii inakwenda katika misingi tofauti. Kuna vyeti vya kuzaliwa, wathaiq zile, kuna passport, pengine jawazu safar, kuna bitaqat muqim, kadi ya mkazi, kitambulisho cha mkazi mathalan. Itamlazimu yeye abadilishe vitu vyake vyote, bal hatta shahadatu alilmiya kadhalika tataghayyar baada dhalika taba lismihi, itabidi pia hata vyeti vyake vya masomo vibadilike kwa kufuata jina lake. Kwa hivyo kuna madhara makubwa katika upande pia wa kidunia. Ama kiakhira, taban, ikiwa amebadilisha kutoka katika maana iliyokuwa nzuri kwenda katika maana nzuri zaidi, hakuna dhambi wala madhara yote, lakini ni bora zaidi kutobadilisha jina, midhali jina lile halina sababu yoyote ya kubadilishwa, lakini hakuna madhara katika upande wa kiimani ikiwa jina hilo lilobadilishwa ni jina baya kwenda jina zuri, au zuri kwenda katika zuri zaidi. Wallahu ta'ala a'lam.